Halo.
Zedi, mambo?
Poa poa na
Uko poa? Nimekupigia kwenye namba hii bana, ile namba yangu wakati tuna chat ilikuwa haina salio.
no.
Niambie.
Nashukuru
Umejificha wapi? Mbona mjini haupo? Shida ni nini?
Ni ngumu kuzielezea hisia, ni ngumu kidogo kuelezea hisia, lakini na mimi hata kama ingekuwa ni wewe, kwa mtu ambaye tayari mtu pengine unafahamiana naye vizuri, mmezoeana, hata kama ni rafiki wa kawaida ambao mnapendana, sawa, mkapoteana kwa miaka mingi, kuja kukutana hapa, nadhani kuna kuwa na furaha fulani ambayo haielezeki, yani ndicho ambacho kimetokea.
Eh.
Kidogo huyo anapenda sana kula yani, kwa mimi sana misosi ya Tanzania yani. Anapenda sana kula yani, ndio maana kwa muda mfupi lakini amenenepa sana na kula sana yani.
Eh.
Nadhani anafidia fidia sababu maisha ya magerezani, unajua jinsi yalivyo, limit za vyakula ziko nyingi, na bahati mbaya kuna utofauti wa magereza yetu na magereza ya wenzetu. Kule magereza ya wenzetu kule zaidi vyakula vyao ni viazi vitamu na nini na nini na mikate basi, ndio chakula chao kila siku. Sasa fikiria kwa miaka kadhaa hakuna chakula tofauti na hiko, hakuna.
Walikuwa hawali chakula kingine tofauti na hiko.
So ni maisha ambayo hayakuwa mazuri.
Okay.
Kwa sasa huko huko au anafikia hatari ya Mungu yani, kila kinachomkatishia mbele twende.
Anapenda zaidi chakula gani? Tangu amefika anapenda zaidi chakula
Yule mgonjwa sana wa nyama na ile anapenda yani, yule Mungu anapenda sana kula yani, iko hivyo, penda sana kula yani, kabla hata hajaondoka.
kabla hata hajaondoka.
Kwa sasa hivi hali vyakula vingine vingi amekaa muda mrefu hajazila, kwa hiyo sasa hivi da anakula hatari yani.
Haya bwana Zedi, umeniambia uko naye, tupe tumsalimie tu, tumuulize kitu kingine, at least tu tumsalimie sauti yake, tumsalimie tu.
Bado time itakuwa tumesikia, bado muda, bado muda, na sio muda mrefu. Huenda tukirudi nadhani atasimama mbele ya watu kuweza kuongea.
Okay. Basi sawa.
Kikubwa tuombeane uzima tu.
Eh?
Kikubwa tuombeane uzima tu.
Na tumemwona afya yake nzuri, ndo kama hivyo unavyosema amerudi na hasira za kula, amenenepa. Mimi nilipoona picha nimeshangaa, nikasema ndo yeye huyu.
Ni jambo la kushukuru sana.
Basi sawa Zedi, tunakushukuru na tunaombea pia Mungu amjalie yeye na wewe, na kama ambavyo umesema atakuja kuzungumza, tunamsubiri kwa hamu. Tulimmisi hata hivyo. Hivi anajua kama tulimmisi.
Sana, anajua.
Alikuwa anapata kule gerezani, alikuwa anapata nafasi hata ya kusikiliza mziki kidogo, udaku udaku kidogo, alikuwa anapata hiyo nafasi.
Hapana, kulikuwa alikuwa anapata nafasi ya kuona baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea hususan magazeti labda alikuwa anaona. Alikuwa anaelekea kwa magazeti. So kuna baadhi ya taarifa za kutokea huku alikuwa anazifahamu.
Okay.
Na kwa sababu pia tulikuwa tunawasiliana naye pia kila mwezi alikuwa anapiga simu, kwa vitu vingine tulikuwa tunaongea kawaida katika simu.
Okay.
Yeah.
Na alikuwa anajua mpaka anarudi, alikuwa anajua kama wewe tayari umesha move on na mtu mwingine.
Yeah, anafahamu kila kitu.
Kwa hiyo mnafikia makubaliano gani sasa?
Juu ya nini?
Eh?
Makubaliano gani juu ya nini?
Ya kwamba wewe umesha move on na yeye amerudi.
Siwezi kulizungumzia hilo wakati huu.
Lakini sasa tunaonekana bado unampenda sana.
Siwezi kuzungumzia hivyo wakati huu. Tunayafunika kwanza.
Sasa unafunikaje kati sasa hivi mko wote?
Tuko wote kwa ajili ya kurelax, kurefresh akili yake. Tunahitaji kumpangia maisha mengine tofauti. Kwa sababu vile alivyoiacha Tanzania sivyo alivyoikuta.
Na okay.
Kwa ni lazima tumsomeshe maisha yakoje. Muda huu ni muda wa kumtengeneza kimaisha ili akae mtazamo mwingine tofauti na vile alivyokuwa mwanzo. So ndio sababu kubwa pia ya kuwa naye.
Na mke wako hiyo anaichukuliaje?
Nitakuja kuongea siku nyingine.
Haya Zedi, asante na tunawatakia mapumziko mema. Kama vitoto vingine vipacha kama vile vilivyopokea mara ya kwanza vitakuja heri.
Inshallah.
Au wewe utamani vitoto vingine vipacha kweli?
Siwezi kukujibu.
Au mna shoot video? Hebu niambie.
Ah, siwezi kukujibu hii, siwezi kukujibu.
Huko na kusema, au kuna video mna shoot?
Hapana, tuko mapumziko. Sasa nasikia hata sauti yenyewe, sauti ya kulala hii.
Kwa hiyo mmelala sasa hivi.
Tumerelax, tuko wengi, tuko timu ya watu wengi, kwa tumerelax tu.
Zedi, mimi nawatakia mlale salama na kulala kwenu kuzalisha vitu vingine vingi. Haya bana, asante rafiki yangu.
Mungu ajalie.
Basi nitakupigia zaidi kwa ajili kama kuna vitu vingine. Barikiwe sana.
Inshallah, inshallah.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV camera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715962406 au 0687881147. Computronics Center, giving you the right